Naitwa Esther Zulu Gama, ni katibu tawala wa wilaya ya Pangani. Asante. Kama serikali na kwa ujumla wa wilaya ya Pangani tumepokea huu mradi wa REA kwa furaha na shangwe, lakini pia kwa sababu ni mradi ambao unakwenda kuungana na kuunga mkono ahadi na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutoka kwenye nishati chafu kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo sisi kama Wanapangani kwanza tunampongeza kwa kuwa na maono hayo, lakini pia tunamuunga mkono na tunafurahia kwa sababu dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, lakini pia hata kwenye matumizi ya nishati sasa tunabadilika kutoka kwenye matumizi ya mkaa, matumizi ya kuni, lakini tunaelekea kwenye nishati safi. Kwa hiyo ni kama wananchi tuna furaha kubwa sana kuhakikisha kwamba tumeupokea huu mradi, lakini nachukua fursa hii kuwaambia wananchi tujitokeze kwa wingi. Bei ni pungufu, serikali inatoa ruzuku katika ununuzi wa hii nishati, sisi tutalipa tu shilingi 17,500. Kiwango kinachobakia serikali inajaziliza. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha tunanunua, lakini baada ya kutumia na kuisha, bado nitoe rai tuendelee sasa kutumia. Serikali imeonyesha njia, sisi tuendelee sasa kuunga mkono. Asante.
Kwa majina naitwa Sebastian Severini, ni mtendaji wa kata ya Pangani Magharibi ambayo iko halmashauri ya wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga. Wenzetu hawa REA kuwa wanatuletea majiko haya ya gesi kwa ajili ya matumizi ya mapishi kwa bei nafuu ya 17,500. Kwa hiyo nishukuru sana, ni jambo zuri katika kusukuma maendeleo ya wananchi wangu kwenye hii kata. Kwa hiyo limenisupport hata mimi na wananchi wangu kwa kweli wameitikia kwa mwitikio mkubwa. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika uanzishaji wa sera hii ya utunzaji wa mazingira. Na kwa kweli mimi kata yangu ni miongoni mwa kata ambazo ukisema Pangani, halmashauri ya wilaya Pangani ni Pangani Magharibi. Wananchi wangu kwa kweli wameitikia sana kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya utunzaji wa mazingira, na ndio maana unaona walivyosikia kuwa matumizi ya gesi tena kwa bei nafuu kupitia ofa ya Mheshimiwa Rais wamehamasika zaidi, na mazingira kwa kweli wanayatunza, na hata ukiangalia taswira hapa mjini ni wachache sana ambao wazani kubahatisha kuwa wanapikia na kuni au na nini, wengi ni magesi. Na hiyo walivyosikia hii sera hii sasa na unafuu huu, kwa kweli tunaishukuru serikali. Elimu sisi ndio sera yetu. Kila tukikaa vikao vyetu hususan vya vitongoji, vya kijiji, hata vya kamati ya maendeleo ya kata, tunaitangaza sera ya utunzaji wa mazingira ili kuweza kuweka mazingira yetu yaliyo safi na salama katika mji wetu.
Kwa majina mi Fatuma Bakari, nimehamasika kwa REA kutuletea majiko ya bei kidogo afadhali. Kwa hiyo tunashukuru kupata haya majiko. Hasa wapitia kama siku za mvua, kuni zimetota, ukasema wakoka moto, moto wa kusumbua, lakini ukawa na jiko kama hivi, ukabandika chai mara moja, ukana mchuzi wako pia mara moja umepika.